Juni 6, 2021, siku ya Jumapili, taifa la Nigeria pamoja na Afrika kwa ujumla ilizizima baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo cha mhubiri maarufu nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Temitope Balogun Joshua almaarufu kama TB Joshua. Sasa leo kupitia Global TV fahamu utabiri na utata uliomzunguka TB Joshua. Huku raia wengi wa Nigeria na Afrika kwa ujumla wakiendelea kumwomboleza mhubiri TB Joshua, wengi wanamkumbuka kwa utabiri na miujiza. Licha ya kuwa na wafuasi chungu mzima kutoka mataifa tofauti duniani, pia alikuwa na wakosoaji wengi vile vile kutokana na mafunzo ya kanisa lake. Hii leo taangazia kuhusu baadhi ya tabiri alizozitoa na utata uliomzunguka. Kama ilivyo kwa wahubiri wengi hupendelea kutumia maji ya upako. Vivyo hivyo, pia maji ya upako yalitumika na TB Joshua. Mwaka 2013, hamu ya maji ya upako, yaani maji matakatifu ya TB Joshua, yalizua mkanganyiko uliosababisha vifo vya watu wanne katika kanisa moja lililopo katika mji mkuu wa Ghana huko Accra. Maelfu ya watu waliokimbilia maji hayo matakatifu waliamini kwamba yana uwezo wa kutibu. Chombo cha habari cha AFP kiliripoti kwamba mkanyagano huo ulitokea wakati waumini walipoanza kusukumana kwenda kupata maji hayo mbele ya kanisa hilo. Wengi walimkosoa TB Joshua baada ya tukio hilo, lakini maafisa wa polisi nchini Ghana walisema ni ngumu kumtupia mtu lawama. Msemaji wa polisi nchini Ghana kwa kipindi hicho, Freeman Tete, wakati huo alisema kwamba watachunguza kubaini ni nani wa kulaumiwa. Mwaka 2014, paa la nyumba moja ya wageni iliyopo ndani ya kanisa la mhubiri huyo katika eneo la Ekotan mjini Lagos lilianguka. Idadi ya watu waliofariki kutokana na kuanguka kwa jumba hilo ilifikia hadi 115, ikiwemo raia 84 wa Afrika Kusini, na hii ni kulingana na waziri mmoja wa taifa hilo, Jeff Radebe. TB Joshua alilaumiwa kwa kuwa chanzo cha kuanguka kwa jumba hilo. Alidai kwamba baadhi ya watu walitaka kumuua kupitia tukio hilo. Wakati huo, rais wa Nigeria Goodluck Jonathan alitembelea kanisa hilo na kuamua kuanzisha uchunguzi kuhusu kile kilichotokea. Kama ilivyo kwa watu wengi kuona utata kwa baadhi ya miujiza ambayo hufanywa na wahubiri mbalimbali, basi hata hili kwa TB Joshua lilijitokeza. Lakini mzozo uliokuwa ukimzunguka mhubiri huyo haukuishia hapo, kwa sababu wengi pia walimkosoa kuhusu miujiza yake mingi katika mikutano yake. Mwaka 2017, Chris Okotie, mhubiri maarufu nchini Nigeria, alimshutumu TB Joshua kwa kufanya uganga. Lakini waziri wa zamani wa usafiri wa ndege Femi Fani Kayode, ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa TB Joshua, alimtaka Okotie kuacha kumshambulia Joshua na badala yake kuitisha umoja katika kanisa hilo. Wakosoaji wake wa Kikristo wamekuwa wakisema kwamba mbinu anazotumia TB Joshua haziendani na zile zilizopo katika Biblia. Hata hivyo, baraza la kanisa la Pentecoste nchini Nigeria halikukubali kanisa la Joshua kuwa chini yake. Tukiendelea kuangazia baadhi ya mambo tata mbalimbali yaliyokuwa yakimzunguka TB Joshua, ikumbukwe kuwa mwaka 2021 mtandao wa YouTube uliondoa runinga yake ya Emmanuel TV katika mtandao huo kutokana na matamshi ya chuki baada ya kanda moja ya video ya mhubiri huyo akijaribu kutoa mapepo katika miili ya wapenzi wa jinsia moja kuzua hisia kali. Baadaye pia mtandao wa Facebook uliondoa kanda zote za video ya ibada hiyo. Kuhusu kusambaa kwa gonjwa hatari la Ebola Afrika Magharibi, wakati mlipuko wa Ebola ulipozuka Afrika Magharibi, serikali ya jimbo la Lagos iligundua jinsi gani idadi ya watu ilivyoongezeka katika kanisa la TB Joshua, ikalazimika kuwaomba raia hao kutowapeleka wagonjwa wa maradhi hayo katika kanisa hilo ili kuzuia usambaaji wa ugonjwa huyo. Kwa kipindi hicho, TB Joshua alikubali kusimamisha baadhi ya mipango ya kutibu ya kanisa hilo, lakini akatuma chupa 4,000 za maji ya upako nchini Sierra Leone ili kutibu ugonjwa huo. Mhubiri TB Joshua, kama alivyo maarufu kwa utabiri, anadaiwa kutabiri kifo cha Michael Jackson, kupotea kwa ndege ya Malaysia MH370 na nyinginezo nyingi.
Kuhusu kifo cha Michael Jackson ambaye alikuwa ni msanii maarufu huko nchini Marekani, aliwaambia waumini wake kwamba umaarufu wangu ni mkubwa kwa sababu watu wanajua niko kila mahali. Naona kutatokea kitu kikubwa kwa nyota huyo ambaye ataondoka na kwenda mahali ambapo hatorudi tena, na najua siku hiyo atakayokwenda. Na baada ya kifo cha Michael Jackson, TB Joshua alisema kwamba huo ulikuwa utabiri alioutoa miezi 6 iliyopita. Lakini watu wamekuwa wakikosoa mafunzo yake utabiri na kudai kwamba amekuwa akitumia fursa za matukio kujipigia debe. Tukiangazia suala la mlipuko wa virusi vya korona, mwaka uliopita wakati mlipuko wa korona ulipoanza, TB Joshua alisema kwamba virusi vya ugonjwa huo vitaisha mwezi Machi wakati wa ibada moja, lakini baada ya virusi hivyo kuendelea kuwaua watu, alienda mlimani kufanya maombi ili virusi hivyo viondoke. Lakini licha ya utata unaomzunguka, waumini wamekuwa wakijaa katika kanisa lake ili kuomba mwongozo. Ikumbukwe kuwa mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Inawezekana pia ilikuwa hivyo hivyo kwa TB Joshua kutokana na kuonekana kufanya mambo mengi, kuombea watu na wakapata afya, kuombea watu wakapata kazi, pamoja na vitu mbalimbali ambavyo watu wengi kutoka mataifa mbalimbali waliamini kupitia maombi ya TB Joshua wangeweza kuvuka katika vikwazo mbalimbali ambavyo walikuwa wanapitia. Licha ya hayo mengi ambayo anaona yalifanyika vibaya na mhubiri huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye tayari amekwisha kutangulia mbele ya haki, lakini yako mengi mazuri ambayo ameyaacha katika mioyo ya watu mbalimbali, ikiwemo tukio kubwa ambalo huwa anapenda kulifanya mara kwa mara la kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, wazee, wagonjwa, na jambo hilo amekuwa akilifanya katika mataifa tofauti tofauti. Hii imeletwa kwako nami Felista Masaya kwa msaada wa tovuti ya BBC Swahili, na hii ni Global TV Online. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.